Na zaidi ya shule 100 katika kaunti 14 eneo la Bonde la Ufa zinachunguzwa kwa madai ya udanganyifu kwenye mtihani, huku wanafunzi wakijiandaa kuufanya mtihani huo. Akizungumza katika mkutano wa kamati ya kanda ya usalama, mratibu wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed amesema kwamba tayari umepokea taarifa za ujasusi kuhusu udanganyifu huo katika shule kadhaa. Maalim anasema kuwa taarifa hizo zinaonyesha kuwa kuna mipango ya wizi wa mitihani. Hata hivyo, ametoa hakikisho kuwa ameweka mikakati ya usalama na kwamba wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Ametaja kuwa hali ya usalama imeimarishwa, huku akisema kuwa shule tatu katika kaunti ya Baringo zitalazimika kufanya mtihani kwa pamoja kwa sababu ya usalama.
Wakati huu ambaye tuna likizo ndefu karibu miezi miwili, tuweze kurekebisha hizo madarasa na kufikia mwisho wa Januari mwaka ujao, Mungu atujalie, tutahakikisha hizo shule zote zilikuwa zimefungwa, hali ya kawaida imerudi, watoto wamerudi madarasani na masomo yamerudi kama kawaida. Sababu serikali imepeana chakula ya msaada, wahakikishe ya kuwa county commissioners wetu na kamati zile zao county steering group, watoto hao wameangaliwa mlo wa kutosha mpaka watamaliza mtihani. Udanganyifu katika mitihani. Tunataka kusema ya kuwa kuna wale wachache wamejaribu, lakini kwa wakati huu tumesema hiyo mchezo haitaweza kufanyika, na kama kuna yule anapanga mambo kama hiyo, tunataka kupatia onyo kali, usidhubutu kamwe, kwa sababu haitakubalika. Na wazazi pia wakubali matokeo ambayo wataletwa na watoto wetu, kwa sababu kila mtoto ana kipawa chake. Tukubali atakuwa na kipawa nyingine kama hata kuletea maybe a distinction A.
Na jioni ya leo ama hapo jana, aliyekuwa afisa katika kamati ya kitaifa ya Olimpiki.